Unaweza, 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 Mwokozi, unaweza, Mwokozi.
Yahweh, Unaweza, unaweza.
You are Alpha,
You are Alpha and Omega.
We worship
You alone. You are worthy to be praised.
We give you all the glory. We worship
You alone. You are worthy to be praised.
We give you all the glory.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
Kwako
Tena mwisho wa kuabudu Bwana wastahili sifa. Mwanzo tena mwisho wa kuabudu Bwana wastahili sifa.
We give you all the glory.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
We give you all the glory.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
Alpha and Omega.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
Alpha and Omega.
We worship you alone. You are worthy.
We give you all the glory.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
We give you all the glory.
We worship you alone. You are worthy. We want to thank you, Lord, this wonderful morning that you have given unto us.
Mwanzo tena mwisho,
We want to worship you. We want to give you all the glory.
twakuabudu
We want to magnify your name. We want to thank you in your presence this morning. We want to say that there is no other God who is on the earth. We worship you. We give you all the glory and we give you all the honor. This morning, Jehovah God, we want to humble ourselves, Lord, unto you, even as we give you glory, even as we give you honor, even as we worship you, because of this opportunity that you've given unto us, that we can come and worship you in your sanctuary, in the mighty name of Jesus Christ. We want to thank you, Lord, because you have been together with us. We want to thank you, King of all the glory, because of your protection. We want to thank you, King of all the glory, because you've been together with us the whole of this week. We want to thank you, Father Abba, because of your faithfulness in our lives. We want to thank you, King of all the glory, because of your love upon our lives. We want to thank you because of your mercy that are new each and every morning. We worship you, the Lamb of God. We want to worship you, mighty Father, in the mighty name of Jesus Christ. We want to come before you, even as we repent of our sins. We want to declare that, Lord, we are sinners before you. And how we pray, the Lord, you are going to cleanse our minds. The Lord, you are going to cleanse our hearts. The Lord, you are going to cleanse the whole of us in the mighty name of Jesus Christ. Our mouth have uttered words that cannot glorify and honor your name. Our bodies, Jehovah, we have committed sin with our bodies, and that's why we want to come before you. As we pray, the Lord, you may cleanse us. Let this worship be a sweet aroma unto you this morning, that you are going to accept it in the mighty name of Jesus Christ. We want to commit this worship service before you, even as we start, how we call upon you that the Holy Spirit of God is going to lead us in all that we are going to do, even as we worship you, even as we sit to listen to your word. How we pray the Lord, you are And to each and every one of us in the mighty name of Jesus Christ. This morning, Lord, we want to pray for those who are not feeling well. The Lord, you are going to heal them. We want to pray for those who are downcasted. The Lord, you are going to uplift them in the mighty name of Jesus Christ. We want to pray for those who have no peace. We want to pray that the Prince of Peace, you are going to give them peace this morning in the mighty name of Jesus. We want to pray, King of all the glory, even for those who are in inadequacy. We want to pray the Lord, you are going to supply unto them in the mighty name of Jesus Christ. We call upon you, be with us in the point of our need, in the mighty name of Jesus Christ. We worship you, God, and we give you all the glory. We give you all the honor. We want to declare, we want to confess that there is no other to be compared with you. In the mighty name of Jesus Christ. Take over, Lord, even as we worship you. Take over the whole of this service. Take over, Lord, even as we worship you. Take over, Lord, even as we call upon your name. Take over, Lord, even as you minister unto our hearts this morning. Take over, even as our listeners follow us, are continuing following us at their places. In the mighty name of Jesus Christ, we honor you, we glorify you. We want to say that we are grateful because of this opportunity. And for this is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Dear viewers, we want to take this opportunity and welcome you today in our service, today being the 28th of June, 2020. We are so much grateful to the Lord because of the way He has been together with us. We want to thank the Lord this morning, even because of His faithfulness. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neema yake, kwa sababu ya kibali chake, kwa sababu ya uaminifu wake, kwa sababu ya rehema zake. Tunalitukuza jina lake na kusema ya kwamba anastahili. Asubuhi njema ya siku ya leo, tuna shukrani kwake Mwenyezi Mungu ni kwa stahili. Asubuhi njema ya siku ya leo, tuna shukrani kwake Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kutujalia nafasi nyingine kama hii, na ili tukaweze kukutana tena hapa katika mitandaoni, na ili tukaweze kuendelea na kuliabudu na jina lake Mwenyezi Mungu. Nachukua nafasi hii hivyo basi nikaweze kuwakaribisha nyote kutoka mahali ambapo mnapo tufuata, mkiwa manyumbani, mkiwa safarini, mahali popote tu ambapo mko. Nachukua nafasi hii ya kipekee ili nikaweze kuwakaribisha katika jina lake Yesu Kristo, na ili tukaweze kubarikiwa naye Mwenyezi Mungu. Ni matumaini yangu ya kwamba tutakapokuwa tukiabudu Mwenyezi Mungu, ibada hii Bwana ataweza kuipokea kama dhabihu takatifu ambayo itakayoweza kuwa manukato mbele zake. Ndio ombi langu ya kwamba hata tunapoketi na ili tukaweze kusikia neno lake Mwenyezi Mungu, Bwana ataweza kunena pamoja na mioyo yetu katika jina lake Yesu Kristo. Na kwa hivyo nataka kuwakaribisheni nyote. Kabla hatujaweza kuingia katika ujumbe wetu wa siku hii ya leo, tutakuwa na wimbo mwingine mmoja ambao utakaoweza kuongozwa nao na praise and worship. Ungana pamoja nasi tunapomwabudu Mwenyezi Mungu kwa ule wimbo ambao unaosema nionapo amani kama shwari ama nionapo shida, kwa mambo yote umeweza kunijulisha ya kwamba ni salama, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Na kwa hivyo hata mambo ambayo wakati huu tunayoyapitia, nataka kusema ya kwamba ambia moyo wako ya kwamba ni salama. Tunakwambia hata tukiwa hapa ya kwamba ni salama, ukiwa mikononi mwake Mwenyezi Mungu, kama Bwana ndiye nahodha wa maisha yako, mambo yote yataweza kuwa ni salama. Haijalishi majaribu ambayo unayoyapitia, haijalishi kipindi ambacho unachokipitia, lakini nataka kusema ya kwamba Bwana akiwa pamoja nasi, hakuna shaka ya kwamba mambo yote yatakuwa ni salama. Na kwa hivyo karibuni na ili tukaweze kumwabudu Bwana kwa ule wimbo, na naamini ya kwamba Bwana ataweza kutubariki. Karibuni sana.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, Yatanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama, rohoni, salama rohoni mwangu. Salama, salama, rohoni, salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake. Ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ee Bwana, ikifika siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ee Bwana, ikifika siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Asante sana, ni salama rohoni mwetu. Asante sana praise and worship. Naweza keti chini. Bwana akaweze kuwabariki sana. Tutaweza kuwahitaji tena tutakapokuwa tukimaliza ibada yetu. Asubuhi njema ya siku ya leo, Bwana ameweza kuweka ujumbe katika moyo wangu ambao ningependa tukaweze kushiriki nanyi. Naamini ya kwamba Bwana ataweza kutubariki na ujumbe ambao Bwana ameweza kuweka katika moyo wangu uko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mlango ule ambao ni wa 17, kuanzia mstari wake wa kwanza hadi mstari wake ambao ni wa 6, na naamini ya kwamba tutabarikiwa. Kwa hivyo kama uko na Biblia karibu, naweza fungua pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, kuanzia mstari huo ambao ni wa kwanza hadi mstari ambao ni wa 6. First Kings chapter 17 verse 1 to verse 6. And I would kindly welcome you to read together with me.
And I know that God is going to bless us. Now Elijah the Tishbite from Tishbe in Gilead said to Ahab, "As the Lord, the God of Israel lives, whom I serve, there will be neither dew nor rain in the next few years, except by my word." Then the word of the Lord came to Elijah, "Leave here, turn eastwards, and hide in Kerith Ravine, east of the Jordan. You will drink from the brook, and I have ordered the ravens to feed you there." So he did what the Lord had told him. He went to Kerith Ravine, brought him bread and meat in the morning and bread in the evening, and he drank from the brook. Bwana yetu na apewe sifa. Today, I want us to share a message with us entitled, The God Who Provides. The God Who Provides. Our God, I want to start by saying that our God delights to provide for his children. Over and over, when we read in the Bible, we have seen how God delighted in providing for his children. Nasema nini wapendwa katika Kristo? Mesema ujumbe wetu wa siku hii ya leo, nataka kunena ujumbe wenye kichwa Mungu atupeaye, ama Mungu aliye mpaji wetu. Na tunaposoma Biblia tumekuta ya kwamba mahali kwingi Mungu tumeona ya kwamba akiwapa watoto wake, akiwapa chakula, akiwapa ushindi dhidi ya maadui zao, akiwapa uponyaji wale ambao wamekuwa ni wagonjwa. Tunaona ya kwamba Mungu anawapa watu wake mvua wakati ambao ni wa kiangazi. Tunaona ya kwamba na sio tu watu wake, ni viumbe vyote ambavyo ameweza kuviumba kwa mikono yake yeye mwenyewe. Lakini hata hivyo, ningependa kunena asubuhi njema ya leo mambo manne ambayo yanayohusiana ama mambo manne ambayo yanayopelekana na upaji wake Mwenyezi Mungu. Four things that comes along with God's provision. Na tumeweza kusomewa katika Biblia hadithi hii ambayo iko katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Na hadithi hii ni wakati ambao Elijah aliweza kutangaza ya kwamba katika Israeli hakutakuwa na mvua kwa wakati wa miaka 3.5. Na hivyo ndivyo ambavyo kuliweza kufanyika. Hakukuweza kuwa na mvua katika Israeli yote kwa wakati wa miaka 3.5. I would want you to imagine, katika nchi yetu kukikosekana mvua just one season, not even a whole year, kama mvua ambayo huwa tunatarajia. Last year mvua ilichelewa kidogo na ikanyesha mwezi wa 5, na wakati watu walianza kuona mvua ni kama imeanza kukawia, watu walianza Kuingiwa na hofu na wakaanza kusense ya kwamba kutakuwa ni njaa, na ni kwa mvua tu imechelewa ikakosa kunyesha mahali ambapo huwa tunatarajia inanyesha, na hofu inaanza kuingia watu wakihofia ya kwamba kutakuwa na njaa. Sasa imagine 3.5 years kukiwa hakuna mvua, kukiwa hakuna mawingu, kukiwa hakuna umande. Israeli kulikuwa na njaa ambayo ilikuwa kubwa sana. But in that very difficult circumstance, we see God providing for his servant Elijah. Tunaona Mungu aliweza kuja na akaweza kumweka mtumishi wake akawa akila, akawa akinywa kila siku kwa wakati ambao kulikuwa na shida kubwa. And nataka tukaweze kuangalia how did God provide for his servant Elijah for this difficult circumstance. And if God provided for his servant Elijah, I want to tell you, my brother and my sister, my dear listener, ya kwamba our God is the same yesterday, he is the same today, and he will be the same forever. The ancient God is the God today. Na kwa hivyo, he can be able to provide for you and me even at this difficult circumstance that you might be undergoing through, that I might be undergoing through as a nation, as we are undergoing through this difficult circumstance. I want to propose unto you, I want to propose unto us this morning that we have a God who provides. But how does he provide? Number one, God provides when we obey his word. Mungu anatupa wakati ambao tunapoliheshimu ama litii neno lake. If you read in verse 2 and verse 5, verse 2 and 3, the Bible says, then the word of God came to Elijah, "Leave here, turn eastward, and hide in the Kerith ravine, east of the Jordan." And verse 5, the Bible says, so he did what the Lord had told him. He went to the Kerith ravine east of Jordan. Tunaona Mungu anamwambia Elijah, "Toka, ondoka mahali hapa, ukaweze kwenda katika mahali ambapo panaitwa Kerith Ravine." Na verse 5, na anamwambia that is ambayo iko katika east of Jordan. And verse 5, Biblia inasema ya kwamba then Elijah went to ravine, Kerith ravine that was east of Jordan. So what does this tell us? That Elijah obeyed the word of the Lord. Mungu anamwambia Elijah, ondoka, enda mahali ambapo panaitwa Kerith Ravine. Na anamwambia hiyo Kerith Ravine ni ile ambayo iko katika east of Jordan. I don't know how many Kerith ravines were there, but God is very specific. Anamwambia Kerith Ravine that is in east of Jordan. And verse 5, Biblia inasema ya kwamba and then Elijah went to Kerith Ravine that was in east of Jordan. He obeyed the word of the Lord. I want us to think together.
If Elijah disobeyed what the Lord had told him, I don't want to believe that God would have provided bread and meat and water in that brook that was there in Kerith Ravine. But since Elijah obeyed the voice of the Lord, the Lord provided for Elijah bread and meat, and he drank from that brook. Akakunywa maji ya mto ule. Na kwa hivyo mpendwa katika Kristo, kama Mungu ataweza kutufikishia msaada wake, lazima tukaweze kutii neno lake. Siku ya leo tunahitaji kutii Mungu kwa kuweza kulisoma neno lake, kwa kuweza kulisikia neno lake, kwa kuweza kulifuata neno lake, kwa kuweza kufuata maagizo yake. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaweza kunena na Joshua akamwambia ya kwamba neno hili lisikaweze kutoka katika kinywani mwako, litafakari usiku na mchana, ndipo utakapoweza kufaulu katika mambo yako yote. Bwana yetu na apewe sifa. If God is going to provide for us, we must learn to be obedient to his word. Bwana yetu na apewe sifa. Na kwa hivyo wakati mwingine tunakaa tukiwa na shida ambazo tuko nazo, wakati mwingine kwa sababu simply we don't want to obey the Lord, the word of the Lord. Na kwa hivyo asubuhi njema ya siku ya leo, litii neno lake Mwenyezi Mungu, tii sauti yake Mwenyezi Mungu, tii maagizo yake Mwenyezi Mungu, na mkono wake Bwana utakuwa pamoja na wewe. Bwana yetu na apewe sifa. Jambo la pili, God provides according to our needs. He does not only provide when we obey his word, but he provides when according to our needs. Look at verse 4 and verse 6. Verse 4, the Bible says, you will drink from the brook, and I have ordered the ravens to feed you there. Verse 6 inasema, the ravens brought him bread and meat in the morning, and bread in an I repeat verse 6. The ravens brought him bread and meat in the morning, and bread and meat in the evening, and he drank from the brook. Bwana yetu na apewe sifa. See how God provided. I want to believe that Elijah had so many other needs. But at this particular time, when there was a drought, the real needs of Elijah were food and water. Elijah, nasema, naamini alikuwa na mahitaji mengine mengi, lakini kwa wakati huu mahitaji ama hitaji kubwa la Elijah ilikuwa ni chakula na maji. God did not provide money to Elijah. And this does not mean that maybe Elijah was not in need of money. God did not provide clothes for Elijah. And that does not mean ya kwamba God could not provide for clothes. God did not provide helpers at this particular time because those were not the real needs. The real needs Particular time where bread and water, or where food and water. Na kwa hivyo, mpendwa katika Kristo, kuna mtu mmoja ambaye aliyesema, "You may lack the fastest, the latest, the finest, but you won't lack the needed." You may lack the fastest, you may lack the finest, but you never lack the needed. Mungu anajua kile ambacho tunahitaji, na kile ambacho unahitaji kwa wakati ambao unahitaji sana, hicho ndicho Mungu huwa anatupea. Look at the book of Exodus chapter 17 from verse 5 and through verse 7. Here we see it's a time when the children of Israelites lamented unto Moses. Wakamwambia Musa, "Tunahitaji maji." Na Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akamwambia Musa, "Chukua fimbo yako," ambayo alikuwa amepewa na Mungu, na akamwambia, "Enda na ugonge jiwe kwa ile fimbo, na katika lile jiwe maji yataweza kutoka ili watu wangu wakaweze kunywa." Bwana yetu na apewe sifa. Na kwa hivyo, wapendwa katika Kristo, nataka kusema ya kwamba at this particular time God knows what you need. Yes, you might be in need of other things, but I want to tell you, when God provides, He provides what we need, but not what we want. There is a difference between what we want and what we need. God's provision, when God provides, He provides what we need. You might be in need of a house. You might be in need of a car. You might be in need of a shamba. You might be in need of money. But God may tell you that this is not the time for those things that you want. He is going to provide for what you need. Bwana yetu na apewe sifa. Na kwa hivyo wakati mwingine hata kama unatamani kitu na hukioni, jua ya kwamba maybe God is telling you that this is not what you need at this particular time, but He is going to give you what you need. Bwana yetu na apewe sifa. Na kwa hivyo, na ndiposa mtu huyu akasema ya kwamba unaweza kosa, labda alikuwa anaongelea habari ya gari, na anasema unaweza kosa gari ambayo iko na mbio sana, unaweza kosa gari ambayo ni ya kisasa, unaweza kosa gari ambayo saa hii inasifika sana, the finest, but he always provide you with what you need. Bwana yetu na apewe sifa. Akikosa ku provide for gari, he will provide for transport. Bwana yetu na apewe sifa. Utakuta ya kwamba hakuna wakati ambao utakapoweza kukosa nauli ya kwenda mahali ambapo unapohitaji, katika jina la Yesu Kristo. The third thing is that God provides at the right time. Niseme ya kwamba the obey. The second is that God provides what we need, and the third is God provides at the right time. If you read in verse 6 ambayo tumeweza kusoma, tumeona ya kwamba and God.